Na wafanyakazi zaidi ya 3,000 wamepoteza nafasi za ajira baada ya vilabu zaidi ya 600 kufungwa katika maeneobunge ya Kikuyu na Kabete. Wenye vilabu wanakashifu kufungiwa kazi zao wakisema wamefuata kanuni zote zinazotakiwa na kuitaka serikali kuacha kuwahangaisha. Wamesisitiza kwamba hawajakiuka sheria na wanahakikisha pombe wanazouza ni halali, na hivyo basi kufungwa kwa vilabu sio suluhisho la kupigana na pombe haramu.
582.
Naomba kwa heshima, hatujamaliza mkutano, hata sijaongea kwa.
Wale wameathirika tuko na bar 618 combined Kikuyu hadi Kabete. Wale wameathiriwa ni watu 3090. Nikihesabu wafanyikazi wetu bila mtu wa kufagia, mtu wa kuchota maji, mtu wa bucha ambao ako karibu na mimi na mtu wa hoteli yule na anakujaga kunywa kwetu, watu wote wale tunafanya kazi nao ni 339 kwa bar.
Baa zile zimefungwa ni mingi, na wale wafanyikazi wetu tunafanya na wao tumeajiri ni wengi, hata saa ingine ni wengi kushinda sisi, kwa sababu moja yaweza kuwa imeajiri watu 5 au 10 kwa hii mabaa. Kwa hivyo tuko na shida kubwa sana kuhusu biashara zetu, kwa sababu kwa wakati huu kama hatujafungua hawa wote watakula nini?